Hapa ni nchini China na hili ndilo daraja refu zaidi duniani lenye urefu wa zaidi ya kilomita 55 lililokatisha katikati ya bahari. Mtazamaji, leo ninaenda kukuonyesha kwa mapana na marefu daraja hili, lakini pia nitakueleza uwezo wake, ukubwa wake, lilivyojengwa, liko wapi na nini na kila kitu. Nitakuonyesha mpaka magari yakitembea katika daraja hilo kwa drone video. Ni mimi Fadhili Mtavangu na hapa ni Jenafa TV. Kama bado huja like, basi like tuendelee. Kuna visiwa vitatu, Hong Kong, Macau na kisha kuna mji unaoitwa Zhuhai uliopo katika nchi ya China bara. Daraja hili lilijengwa kuunganisha visiwa vya Hong Kong na Macau pamoja na jiji la Zhuhai lililoko China bara. Likiwa na urefu wa kilomita 55, basi linakuwa ndiyo daraja refu zaidi duniani na pia ndiyo daraja refu zaidi katika bahari duniani. Daraja hili lilianza kujengwa mnamo mwaka 2009 na kukamilika mwaka 2018. Iliwachukua jumla ya miaka 9 serikali ya China kukamilisha daraja hili ambalo kwa sasa linapitika. Unaweza kuona ni daraja lenye njia za juu na chini, yani flyovers, lakini pia likiwa na sehemu ya subway, likiwa limepewa jina la HZMB, yani Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Ni daraja lililoka cable, yani stay cable bridge. Lina jumla ya njia 6 zinazoelekea kila mahala, yani njia tatu zikiwa zinaenda Hong Kong, tatu zinarudi Zhuhai, tatu zikiwa zinaenda Macau, tatu zinarudi tena Hong Kong, tatu zikiwa zinaenda mainland, tatu zinarudi visiwani. Unaweza kuona lina mpaka junction, lakini kule linakorudi kuingia bara basi linakuwa pana zaidi. Unaweza kuliona kwa macho yako. Daraja hili limejengwa katika sehemu ya delta ambapo mto unaoitwa Pearl unaingia katika bahari ya Pacific huko nchini China. Daraja hili linasimamiwa na kitengo cha idara ya uhamiaji ya nchi ya China bara, lakini pia kitengo cha idara ya uhamiaji ya Hong Kong na kitengo cha askari cha huko Macau. Ikumbukwe Hong Kong na Macau ni sehemu za nchi ya China, lakini zinajiongoza zenyewe kwa mifumo tofauti kabisa. Wakati China wananchi hawapigi kura kumchagua rais moja kwa moja, badala yake rais hupigiwa kura na wawakilishi. Hong Kong wananchi wanapiga kura kumchagua kiongozi moja kwa moja. Hong Kong ilitawaliwa na Uingereza na kwa hivyo akaachiwa elementi za Kiuingereza zaidi. Litazame daraja hili refu kuliko yote duniani lililokatisha katika bahari. Mnamo tarehe 23 Oktoba mwaka 2018 daraja hili lilianza kutumika likiwa limegharimu nchi ya China fedha taslim dola bilioni 18.8 au yuan bilioni 127 sawa na T shillings trilioni 41. Hiyo ni kama bajeti yetu yote ya nchi ikatumika kwenye mradi mmoja tu. Hapo ni China alipokuwa akijaribu kuunganisha mainland pamoja na visiwa vyake, ndipo akafanya hivyo. Kuna baadhi ya visiwa vidogo na vyenyewe viliunganishiwa, unaweza kuviona. Kwa sababu ya masuala ya kiutalii, basi visiwa hivyo pia vikapelekewa daraja na lami. Umeweza kuona pale.
Ni visiwa vidogo kama vinavyoonekana katika bahari ya Hindi unapoenda Zanzibar. Yaani ni kama sisi Tanzania tukiunganisha daraja mpaka Zanzibar, basi vile visiwa njiani vinapelekewa pia barabara. Inakuwa unaweza kuingia kwenye visiwa kwa magari na kutoka. Maajabu haya yamefanyika huko Hong Kong, huko Macau na huko mainland China, yaani katika nchi ya China. Unaambiwa daraja hili limejengwa likiwa na uwezo wa kudumu miaka 120, yani lifespan yake. Mwanzo lilitarajiwa kuanza kufanya kazi mnamo mwaka 2016, lakini kutokana na mambo mengi hapa na pale yaliyoingilia ikijumlishwa masuala mazima ya kiutawala, basi likaja kufunguliwa mnamo tarehe 23 Oktoba 2018. Na mwaka 2018 24 Oktoba, waandishi wa habari walipewa kupita na magari yao katika daraja hilo, na huku wakirekodi na kuthibitishia jamii yote kwamba daraja hili ni imara, zuri na linafaa. Rais wa China Xi Jinping ndiye aliyezindua daraja hili ambalo kikweli lilitikisa dunia nzima. Kwa sasa kuna mabasi yanayotembea masaa 24 yakitoka katika jiji la Zhuhai lililoko China bara kwenda katika visiwa vya Hong Kong na Macau, masaa 24 nikimaanisha usiku na mchana. Hutumia dakika 40 kuvuka katika daraja hilo kufika katika eneo la Macau linalojitawala lenyewe, lakini likiwa pia chini ya serikali ya China, serikali kuu. Unaweza kuona madaraja haya yakiwa yanaunganisha. Usione ni padogo hapa, ni kilomita 55. Kwa sasa kuna taksi na usafiri wa kila aina, unaweza kutembea kutoka China bara kwenda katika maeneo ya Hong Kong na Macau. Kwa kifupi, sasa eneo lote limeunganishwa na kupata eneo ambalo linakuwa kama ghuba, yani wenyewe wataalamu wanaliita Greater Bay Economic Corridor. Siku za nyuma zote kulikuwa na feri zilizokuwa zikiwabeba watu au meli na boats, lakini kwa sasa ni magari tu, maana mambo yamekuwa moto. Like, subscribe kisha tuambie unalisemeaje daraja hili.